Hello my darlings, it's me Ida Kitchen. Salamu alaikum. Karibuni tupike makande. Makande ya leo tunapika makande ya karanga. Makande yangu nilishachemsha makande ambayo nimeanza kuchemsha makande na maharage na mahindi yalokobolewa. Hapo nitaanza kukaanga vitunguu. Nimetia mafuta kidogo na vitunguu kidogo ili kusudi kupata testi kidogo ya haya makande. Hapo nitakaanga kidogo vitunguu vyangu visibadilike rangi, lakini viache tu harufu harufu. Hiyo ni mdalasini nimeweka pia kwa ajili ya kuleta harufu nzuri katika makande yangu. Natia makande sasa ambayo kama nilivyosema nilishachemsha before. Imeiva vizuri. Sasa nitayachanganya kwenye huo mchanganyiko wa kitunguu maji na mdalasini. Nitachanganya kidogo. Wakati nachemsha sikuweka chumvi, kwa hiyo hapo ilikuwa hayana taste ya chumvi. Tunaacha kidogo yachemke, vitunguu vichanganyikane na makande. Baada ya hapo nitaweka huo ni ufuta mweupe, hiyo ni hiliki, na hii hapa ni chumvi. Alafu nitaweka na sukari kidogo. Nitakoroga mchanganyiko huu uchanganyike vizuri. Utakiwa ukoroge vizuri kwa sababu makande yana tabia ya kushika. Kwa hiyo hapo inabidi ukoroge mchanganyiko vizuri. Naacha kidogo ichemke. Tutatia tui letu la nazi kiasi cha nusu lita. Changanya katika makande yetu. Makande ni kilo 1, maharage nusu na mahindi nusu. Kwa hiyo hiyo nazi nimeweka hapo ni nusu lita. Tui la nazi ni nusu lita, sorry. Takoroga kidogo, ichemke kidogo nazi ili ikae vizuri. Okay. Makande yetu yamekaa vizuri. Haya. Sasa nitaweka na hiyo ni karanga iliyosagwa. Karanga iliyosagwa na yenyewe kiasi kama cha robo lita, kikombe kimoja cha chai ndio naitia humo. Na yenyewe nakoroga vizuri ili mchanganyiko wetu ukae vizuri. Makande yetu yamekuwa mazuri kwa muonekano, ni mazuri. Ngoja tuyaache kidogo na karanga nayo kidogo iive kidogo, then haya makande yetu sasa tayari tunayatia katika bakuli letu. Makande yetu yanakuwa sasa tayari kwa kuliwa, na unaweza ukala na juisi ya parachichi, maji, chai, juisi aina yoyote inapendeza zaidi. Karibuni sana, msubscribe, nawapenda sana.